Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, naitwa Obedi Mahandule, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Nimekuandalia ibada nzuri ya kusifu na kuabudu inaitwa kwa jina la New Beginning Worship Experience. Kama unavyoona hapa, hii ni moja ya mavazi ambayo tumebuni, tutatumia siku hiyo kama kuvaa. Ibada hiyo itafanyika tarehe 17 Jumapili ijayo tu, kuanzia saa 8 kamili mchana mpaka saa 12 jioni. Mimi pamoja na timu yangu na waimbaji wenzangu, kama ambavyo umesikia kwenye matangazo mbalimbali, redio na mitandao ya kijamii, tumejipanga vizuri kwa ajili ya kukuhudumia siku hiyo. Kwa hiyo kwa sehemu kama sisi watumishi wa Mungu, kwa maana ya kuimba, kusifu na kuabudu, tumejipanga vizuri, tumeshajiandaa vizuri kabisa, na Mungu atakuhudumia siku hiyo. Naomba tu nikualike wewe, ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, jirani yako na watu wengine, bila kujali ameokoka au hajaokoka, muje tumsifu Mungu na tumwabudu, maana Mungu yeye ni wa kila mtu. Kwa hiyo nikualike tu siku ya Jumapili jioni tufike mahali pale baada ya kutoka kwenye ibada mbalimbali ambazo tumekuwa tukiabudu, lakini tukaitumia siku hiyo jioni kwa pamoja kwa kumpa sifa na shangwe Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa hiyo tutafurahi kukuona wewe siku ukifika kwa wingi na tukimpa Mungu sifa zake, maana sifa zote ni za kwake yeye. Kwa hiyo nakwambia kitu kimoja tu kwamba hautarudi kama jinsi ulivyo. Waambie wagonjwa, wenye shida mbalimbali, wenye matatizo, wenye misiba, waliokata tamaa, waliovunjika moyo, hakika watapata mwanzo mpya siku hiyo. Misiba yao itakwisha, zile kuta zilizoinuka kama wakati wa Yeriko zinakwenda kuanguka. Zile bahari ambazo ziko mbele yao kama zile za wana wa Israeli zinakwenda kupasuliwa siku hiyo, na hakuna awezaye kupasua ila sifa tu zinaweza zikapasua shida zote na ukawa mtu mpya kabisa. Nikutie moyo kwamba hata kama wewe ni mgonjwa njoo, hata kama umechoka namna gani njoo, na kwa neno moja tu hautarudi kama jinsi ulivyo. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba New Beginning vipi, ni brand au ni jina tu la muda, inakuwaje? Hii ni brand ambayo tulikuwa naitumia kuanzia sasa, ambapo Mungu alinipa maono haya ni muda mrefu kidogo. Nimekuwa nikikutana na watu wengi sana wakinipatia matatizo yao. Sisi ni watumishi, tunawashauri, tunawatia moyo, lakini moja ya uchunguzi na maono niliyoyapata, nikaja kugundua kwamba watu wengi huwa wanashindwa kuanza upya baada ya anguko. Hiyo imekuwa ni problem na changamoto kwa watu wengi sana. Anaangalia matatizo badala ya kuchukua matatizo kama ngazi ya kwenda mahali fulani. Kwa hiyo nimekuwa nikiwashuhudia kwa habari ya kuanza upya, na wako watu wengi sana ambao walielewa na wana shuhuda nyingi sana, wamebarikiwa na wamevuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa katika maombi nikapata maono haya kwamba katika ibada hii na huduma nayoifanya basi iende kwa jina la New Beginning, mwanzo mpya, ambapo tutadili na mambo matatu. La kwanza tutahusika na mambo ya kuabudu kwa maana kuworship. La pili tutadili na kitu kinaitwa kuhubiri kwa maana kupreach. Na tatu tutadili kitu kinaitwa kutia moyo kwa maana kumotivate au kuhamasisha kwa lugha nyingine. Kwa hiyo hayo maeneo matatu ndio tutakao tukidili nayo. Kwa hiyo hii ile worship experience ni sehemu tu moja tu ya maono katika huduma hii. Kwa hiyo nakwambia hii ni brand ambayo tutakuwa tukiitumia, tutakuwa na logo na t-shirt kama hizi na mambo mengine na product mbalimbali ambazo tutakuwa tukizifanya. Kwa hiyo tunaamini Mungu kupitia huduma hii hapa watakwenda kufikia watu wengi Tanzania na nje ya Tanzania, wakubwa kwa wadogo, weusi kwa weupe, kila kiumbe, kama agizo linavyosema kwamba enendeni ulimwenguni mkafanye mataifa kwa wanafunzi. Mimi nikutie moyo tu kwamba niunge mkono kwa sadaka yako, kuniombea na kunitia moyo kabisa na kunishauri. Zaidi ya yote nikukaribishe katika event hiyo ya tarehe 17, tukampe Mungu sifa zake. Utabarikiwa, nitabarikiwa, Yesu atainuliwa siku hiyo. Baada ya kusema hayo nikwambie Mungu akubariki sana.
Wa kusifiwa.
Kahama. Kwa mara nyingine, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Obedi Mahandule, ametuandalia ibada kubwa ya kusifu na kuabudu, New Beginning Worship Experience, mwanzo mpya. Ibada hii itafanyika tarehe 17 mwezi wa 11 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni pale pale katika ukumbi wa FPCT Shalom Temple. Pia itasindikizwa na vikundi vya kusifu na kuabudu kama Shalom Temple Praise Team, FPCT Bethania Praise Team, TAG Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, EAGT Nazareth Praise Team na waimbaji binafsi ni kama Joram Rwasa, Grace Mwandemani, Asa David, Mama wa Moto na waimbaji wengine wengi. Mungu wetu anaketi katika sifa na tunapomwita uwepo wake unashuka na kutuhudumia. Karibu katika ibada hii itakayokuwa na mguso wa kipekee. Ukutane na Mungu akupe mwanzo mpya na uondoke na majibu yako. Kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0762 9981 31 na 0713 28 05 07. Usipange kukosa kwa sababu hakutakuwa na kiingilio na watu wote mnakaribishwa.
Unajua kusamehe dadio,